Haijaleta furaha ndani yetu. Kama wana Simba tunaipenda klabu yetu, tunatumia gharama nyingi sawa bwana za kuiweka sawa klabu yetu angalau itupe furaha. Lakini unaponiona nafikiria hata kurudi kwangu nitarudi vipi mimi?
Unafikiri sababu ni nini mpaka mechi ya leo mmefungwa hapa kwa Mkapa, aliyakuwa msema kwa Mkapa hatoki mtu?
Sababu naweza nikasema labda upande wa kocha wetu hajapanga vile tunavyotaka sisi. Kama angepanga vizuri na wachezaji pia, sababu wachezaji pia wanayo sababu kubwa sana, kwa sababu wachezaji pia hawajaonyesha morali kwamba tunataka kitu gani kwa siku ya leo. Sio, unaelewa vizuri, kwa sababu kila mchezaji analipwa pesa kwa kuigombania klabu ili afanye vizuri. Sawa bana, lakini wachezaji leo wamekuwa wazito sana. Wamekuwa wazito sana. Yaani hakuna, hatujafurahi wana Simba, hatujazoea hivi.
Sasa mbona asilimia nyingi ya mashabiki wa Simba mnampa lawama kocha aliyakuwa, si mmeona mchezo jinsi mlivyokuwa kosa kosa ilikuwa kazi kwenu?
Ni kweli unachozungumza ndugu mtangazaji, lakini upande mwingine ukiangalia sana uzoefu ambao wachezaji waliouonyesha ni chini ya kiwango, chini ya kiwango sana. Sasa sisi mashabiki, kama mimi shabiki kindakindaki wa Simba tangu mwaka 99 mimi naipigia klabu yangu, sawa bwana, nitarudi vipi mtaani? Nyumbani kwangu nitarudi vipi? Roho inaniuma, naumia kwenye moyo wangu. Watu, yaani jamii itaniangalia vipi?
Lakini juzi mmetoka kucheza na Msingizini, mmeshinda, mna furaha. Leo hii mnashindwa kuwa na subra.
Hii kumbuka ni kimataifa. Hii ni klabu bingwa. Sawa. Tofauti na hii ligi ya ndani. Hii kuna utofauti mkubwa sana. Kwa lazima ukae ufikirie na ujue hilo. Sasa tunakwenda kukutana nao huko kwao mara nyingine. Itakuwaje? Na tujapata matokeo yote yote hapa nyumbani. Kwa yote ni sawa. Kwa tuone mpaka mwishoni itakuwaje, lakini leo hatuna furaha washabiki.
Na kwa kumalizia, kiwango cha Mpanzu leo vipi?
Mpanzu kwa uwezo wake alijitahidi kuonyesha uwezo wake jinsi alivyofikia. Sasa ukimwangalia huwezi kumwangalia Mpanzu peke yake. Wengi tu sabana ndio wamefikia mwisho wa kiwango chao. Lakini wachezaji wamejitahidi kiasi chao, lakini hatuna furaha mashabiki. Mashabiki ndio tunaumia. Mashabiki ndio tunaumia sana. Yaani mashabiki sisi ndio tunaumia. Wale wachezaji wengine sio wametoka huko kwao, hawaumii kama sisi. Ndio maana narudia tena ndugu mtangazaji, kurudi nyumbani kwangu mimi nafikiria nitarudi vipi? Sasa bana, nimeanza kuishangilia Simba miaka mingi. Leo hii narudi hivi na majonzi, sina furaha, sina amani.
Lakini mjipe imani kwamba mkienda nyumbani kwao mtapindua meza.
Sasa hiyo yaani hiyo ni kama vile sijui nikwambie kitu gani ndugu yangu. Yaani hayo ni matokeo ambayo umefumba macho hivi alafu unaambiwa tembea. Yaani umefumba macho hivi tembea, hujui unaenda wapi. Kule ni kwao, mcheza kwao utunzwa. Huwezi jua kwao wamejiandaa vipi, wamejipanga vipi.
Kwenye lile goli nani alaumiwe?
Kwenye lile goli nikiangalia sana, hata golikipa kila wakati anatoka. Golikipa kila wakati anatoka, unatoka unafuata nini? Kaa kwenye goli kwako wakati mwingine. Kuna wakati sawa kutoka, lakini kuna wakati unaangalia movement inayokuja mpira. Sawa bana. Kondo hicho, alafu na zile pasi za hapa na hapa za nini? Zinatukosa sana Simba.
Na sababu ipi ambayo mmeamua kumweka Kamara benchi na kumwamini Ayub?
Kamara kwa sababu ya matatizo ambayo alikuwa nayo na madaktari wamethibitisha hivyo. Sisi kama washabiki tunasikiliza wao viongozi wanavyotuelekeza. Na ndio maana walivyotuambia ameumia, tukasema sawa, hatuna jinsi. Sawa bana. Lakini kila mtu ulikuwa leo amekaa anamkumbuka Kamara. Kwa Simba inatakiwa tufanye kitu kimoja, tutafute mbadala wa Kamara, tuingie gharama, uongozi ingie gharama, itafute mapema kabla hatujafika mbele. Lakini kwa hali ile tutaumia.
Leo hii limeonekana pengo la Kibu Denis
kubwa sana, tena kubwa sana. Kibu wajua, Kibu anasumbua, Kibu ana nguvu, Kibu ana pushi, si unaelewa vizuri? Yaani Kibu anapokuja kama Simba, wewe mwenyewe unamwona unajua yuko jamaa atakuniua. Kwa anakuja vizuri. Sasa hayupo. Na huwezi kumlaumu Kibu, ana matatizo, wazazi wake amefariki. Bado na majonzi katika moyo, ana kidonda.
Mwalimu sijamuona leo.
Mwalimu? Yaani sio nikwambia, ndio maana nakwambia leo tumechanganyikiwa. Hata mwalimu kumpanga hajampanga.
Hata benchi ya kuwepo kabisa.
Benchi ya kuwepo. Hakuna nini hapo.
Yanga mwaloga au?
Kuturoga sisi?
Ndio.
Hayo ni jambo la kawaida. Kurogana ipo.
Kwa hiyo unaamini kwamba leo Yanga wamefanya mambo yao mpaka kumvuruga kocha, kuonekana kwamba kikosi alichokipanga ni tofauti kabisa.
Wa Yanga pia si wamo mule, walikuvaa jezi ndio wote wa Simba
Ndio wapo walikuja kufanya mambo yao.
wamo nao pia na mambo yao, wanakuja mtu anavaa tu sijezi, ananunua tu, hata feki anavaa, ananyunyiza pale, wachezaji wanalegea. Sio Simba tunaoijua sisi. Hata wewe mtangazaji, natumaini Simba unaijua vizuri, sio Simba ile, sio Simba ile. Hata una Simba ukiwaita hapo, sio ile.
Asante sana brother.
Tuko pamoja.